Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona saa hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi wizara mmetupangia nyie, tuchague wizara anaotaka kuchangia achangie. Sasa hivi hapa tunaambiwa tuchangie kwa dakika 5. Haya, twende kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa hali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya, lakini nikushukuruni na nyie viongozi wetu kwa kutuweka hapa katika hili bunge tukufu tukaweza kuchangia na mkachukua maneno yetu mkayapanga katika wizara zenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Gwajima pamoja na naibu waziri, na washukuru sana Mwanaidi kwa kazi kubwa mnazozifanya. Mnahangaika nyie na kuoneni Mwanaidi, nafasi huna kuja mkoani Kusini ukafanya kazi kwa kuhangaika hii kazi uliopewa na Mheshimiwa Waziri. Tunakuona Mheshimiwa Mwanaidi, Mheshimiwa Gwajima, hapa bungeni tunakutafuta, saa nyingine hatukuoni. Umo unahangaika kwa kazi yako hii uliopewa. Lakini Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Naibu wa Mwanaidi, hili kadhia lilokuwemo katika hii hotuba yenu mloisoma hapa, hotuba nzuri sana, ina kina, ina maneno mazuri, imejaa kila kitu, lakini bado haijakuwa mstakabali mzima wa watoto wetu na watu wenye ulemavu, jinsi vitendo wanavyofanyiwa na watu wanaobaka. Nataka nitambulikane vizuri Mwatumdau mnavyosema hapa, nisije nikafika nje nikaitwa chapafunga ulale, sitaki. Nazungumza hili watu ambao wanaobaka, sheria iletwe hapa bungeni, sheria iletwe bungeni, tuipitishe sote humu bungeni, ili hawa watu wabakaji wahasiwe. Watu hawa wabakaji wanaotubakia watoto wetu, mtoto kavishwa nepi anakwenda kumfungua Pampers, anakwenda mfanyia kitendo kibaya. Watoto wetu wanaume wanalawitiwa. Kweli hii haki? Mwenyezi Mungu yuko radhi hili? Kwa hiyo sheria iletwe, itungwe hapa, watu wanaofanya vitendo hivi, sio kwa wanaume waliokuwa wao jadidi, wale wanaume waliokuwa wanabaka. Nasema mie wahasiwe tena kwa ile shindano, watiwe shindano, hawana nguvu, wamekwisha. Hili ndio litakuwa mstakabali mzima wa taifa letu, mstakabali mzima wa taifa letu. Hili lipitishwa humu bungeni. Maana mtu akesha kumbaka mtoto kama anavyozungumza wenzangu hapa, wote wamezungumza, wanazungumza swala la ubakaji, swala la unyanyasaji watoto wetu wanawake, watu wenye ulemavu. Hakuna mmoja aliyokuwa hakulitia hili. Lakini mimi hili limenikaa humu ndani ya nafsi yangu, kila nikikaa najiuliza, kwa nini watoto wadogo hawafanyiwe kama hivi? Mna wanawake humu wanaranda humo mapaja nje, maguo yanawekwa mpaka hapa. Kwa nini hawaendi kuwabaka wale? Wanaogopa, wanakwenda kuwabaka watoto wadogo. Si vizuri wanavyofanya hawa wanaume ambao wenye vitendo hivi vibaya, vitendo vichafu, vitendo viovu. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Mwanaidi, hili swala bado linaendelea huko kwenye taifa letu na Tanzania yetu nzima, halina mjadala hili, mlilete tulipangie sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine kwa kuzungumzia
Waheshimiwa wabunge, kwa vile uchangiaji ni dakika 5, sitotoa ruhusa ya taarifa.
kwanza namalizia kwa kumalizia, kwanza nimshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kukuwekeni viongozi wake hapo ili mlitetee hili swala. Namshukuru sana ndugu yangu, anaifanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amuondolee kila la dhiki, amuondolee kila la shari, ampe kheri na salama. Lakini kuna masuala mashoga, kuna maswala haya watoto wanaume kufanyiana wenyewe kwa wenyewe. Hili swala lifanywe kazi na lijulikane limefanywa kazi. Haya mambo mengi nayo, lakini tushakatishwa dakika ndogo. Kwa hiyo mimi naunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.